Yeah, Vladimir Putin ni mtu aliyetumwa Afrika na Mungu kuja kulikomboa hili bara la Afrika au kukomboa kizazi cha Afrika. Karibu sana mwana ukuu wa Mwafrika, IBM Channel, MBM. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Tunaangalia hasa hasa kuhusiana na hiki ambacho kuna watu weusi wenzetu wanajaribu kumchukia Vladimir Putin, wakati Vladimir Putin ni mtu aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kusaidia kizazi cha Afrika ambacho kimekuwa kwa miaka na miaka kikiibiwa, kwa miaka na miaka kimekuwa kikiporwa rasilimali, kwa miaka na miaka kimekuwa kikiuawa, kwa sababu tunakumbuka vizuri haya mataifa makubwa haya imperialist ambayo yenyewe kazi yake imekuwa ni kuua, kwa sababu mahali ambapo wanaona kuna mali basi wataenda pale waweke vikundi na vikosi vya kimagaidi, alafu pale vita vianze kupiganwa, watu wakianza kupigana, mahali amani ikitoweka, ndio hapo sasa hawa ndugu zenu hawa ambao nyinyi mnasema wazungu, wazungu wana akili sana, ndio hao, ndio akili zao hizo. Lakini sasa Mungu amemtumia huyu mwamba Vladimir Putin, na juzi ameongea kitu kimoja kikubwa sana. Huyu Putin huyu amesema kuwa tunapigana dhidi ya mapepo ya magharibi ambayo yamekuwa na nguvu sana ya kiushawishi, kwa sababu mapepo haya hayazingatii masuala ya kiroho. Kwa hiyo ndio mwamba huyu, ndio mtata huyu Vladimir Putin ambaye amekuja kukomboa kizazi cha Afrika. Lakini Waafrika wengi ndio hawa wataanza kusema Putin ni gaidi, Putin ni nyang'au, sijui Putin ni 1 2 3. Okay, nitaelezea vizuri hilo baadaye. Lakini wale wasomaji wazuri wa Biblia wanajua ukisoma kitabu cha Yohana 3 sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wamependa giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni matendo maovu. Ndiyo maana yake mkombozi amekuja Afrika kuja kulikomboa bara la Afrika kutoka kwenye mikono ya manyang'au, lakini watu wamependa manyang'au zaidi kuliko mkombozi ambaye ni Vladimir Putin. Ndio maana sisi kama watu weusi tuna shukurani nyingi sana kwa Mungu ambaye amemleta Vladimir Putin, kwa sababu katika kauli yake aliwahi kuongea akasema, nilipokuwa naiona Urusi inazama, nilipokuwa naona umoja wa Kisoviet unazama, nikaamini Mungu atakuja siku moja aje kunitumia nije kurudisha heshima ya umoja wa Kisoviet. Mpenzi mtazamaji unayenifuatilia, kumbuka hapa mapinduzi yaliyotokea Niger. Niger baada ya Abdourahamane Tchiani kumpindua kibaraka mtiifu wa Ufaransa ambaye huyu si mwingine ni Mohamed Bazoum. Na katika kumpindua huyu Mohamed Bazoum tumeona, kwa sababu watu wengi wamedhani kuwa kuna influence kubwa sana ya Vladimir Putin. Na ni ukweli, kwa sababu hata kwenye ule mkutano ule ambao viongozi wa Afrika walienda juzi hapa, umefanyika pale Petersburg, St. Petersburg, kwa sababu ni wa juzi 2023. Kulikuwa na ule wa 2019 ambao wenyewe ulifanyika kwenye mji wa Sochi, lakini huu umefanyika hapo Petersburg, St. Petersburg. Na Vladimir Putin aliwaambia viongozi wa Afrika kuwa inabidi mfike mahali muweze kujitegemea wenyewe, kwa sababu kutegemea watu wengine ndiko kunakosababisha mletewe vitu vya ajabu ajabu. Ni kelele tu tunapigiana huko, huku Afrika hatutaki mashoga, sijui nini na nini. Lakini ukumbuke wanaokupa fedha ndio wanaokuambia hii fedha tunakupa, lakini utambue haki za mashoga na wasagaji, utakwepea wapi? Utakatalia wapi? Ndicho hiki Putin alichokiongea na viongozi wa Afrika pale St. Petersburg juzi hapa. Alipoongea akasema kuwa nyinyi kama nyinyi viongozi wa Afrika, jifunzeni namna ya kujitegemea. Limeni chakula chenu wenyewe, muweze kula chakula chenu wenyewe. Sasa kumbuka kitu kimoja nikwambie, kwa sababu hawa manyang'au wanataka kuua watu kwa njia nyingi duniani kote, lakini hasa hasa umma wa Afrika ndio wameulenga zaidi. Na ukumbuke sasa hawa manyang'au hawa Wao wanaleta vyakula ambavyo ni GMO. GMO ni vyakula ambavyo wameinjinia, ni mbegu ambazo wameziinjinia kwenye maabara. Maana yake kirefu cha GMO ni genetically modified organism. Na hii genetically modified organism maana yake ni mbegu ambazo wamezitengeneza maabara. Kwa maana kuwa walikuja na propaganda, na hii propaganda waliokuja nayo, wakaja na propaganda kusema kuwa hii ni mbegu inayohimili ukame wa muda mfupi, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuua hasa hasa watu weusi. Kumbuke, nikurudishe nyuma kidogo, baada ya vita vya pili vya dunia population ikawa inakuwa, yani baada ya vita vya pili vya dunia kumalizika vile population duniani ikawa inakuwa. Kwa hiyo population ikawa inatishia usalama wa taifa la Marekani. Ndipo hapo sasa miaka 1974 wakati wa utawala wa Richard Nixon, kulikuwa na chief secretary wa White House alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Na huyu rais wa Marekani akamwambia Henry Kissinger, hebu jaribu kuangalia ni namna gani tunavyoweza tukafanya ili kupunguza idadi ya watu duniani, kwa sababu idadi kubwa ya watu duniani ikawa inatishia usalama wa Marekani. Hao wao wenyewe wanajua. Ndipo Henry Kissinger akaja na mpango ambao mwaka 1975 wakati wa utawala wa Gerald Ford, ndipo hapo wakaja wakapitisha ikawa ni sheria kabisa kuwa kuua watu kupitia chakula. Chakula hiki chakula hiki. Ndipo hapo sasa alikuja na hiki kitu. Mtu mwingine unajua, tunapokuwa tunaongea hapa watu wengi sasa, nyinyi bwana mnapiga story tu za uongo na ukweli. Sasa nenda wewe mwenyewe kwenye Google, andika neno hili NSSM 200. NSSM-200, andika hilo neno, utaona kitakachokuja, kwa sababu huo ndio mpango ambao Henry Kissinger alikuja nao, ambapo kirefu chake ni National Security NMSS, no, NSSM, yes, National Standard Security Memorandum, National Standard Security Memorandum. Kwa ndio mpango ambao sasa huyu bwana nani alikuja nao, huyu bwana Henry Kissinger, ambao mpango huo sasa 1975 wakaanza kuimplement hiyo sera, na ndio hii sasa ambayo ikaja sasa waanze kuleta vyakula na ambavyo ni modified organism, waanze kuleta mbegu ambazo ndivyo kwa namna hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho kiko hivyo. Ndio maana Putin sasa alivyokuwa anawaambia viongozi wa Afrika kuwa inatakiwa mwanze kujitegemea nyinyi wenyewe kwenye masuala ya chakula, alikuwa anamaanisha okay, alikuwa anamaanisha kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya Urusi Vladimir Putin ameweka sheria, mtu yeyote atakayeleta mbegu za GMO huyu anachukuliwa kama, yani anapewa ile kesi ile ya kutumia nuclear weapon ndani ya Urusi. Ni Putin huyu, kwa sababu kule mbegu ni mbegu za asili, lakini mtu yeyote atakayeleta mbegu hizi tunaita GMO, genetically modified organism, ndani ya Urusi kule inachukuliwa kama ni kesi ya kutumia nuclear weapon, kwa sababu anasema unataka kuua watu through nuclear weapon. Ndicho hiki tunachokiongea sasa. Nirudi hapa Niger. Hapa Niger, baada ya Abdourahamane Tchiani kumpindua huyu Mohamed Bazoum, kibaraka mtiifu huyu wa Ufaransa. Tunakumbuka Ufaransa pia wao walipewa siku 30 wawe wameondoa ubalozi wao ndani ya Niger, siku 30. Na Ufaransa ilikuwa inatoa misaada kwa nchi ya Niger. Naomba unipate vizuri hapa, unielewe vizuri. Ufaransa walikuwa wanatoa misaada kwa nchi ya Niger, lakini nchi ya Niger pale wao wana uranium. Uranium ambayo inasaidia kurani nishati nchini Ufaransa. Ndio hapa nimekuambia asilimia 75 mpaka 85 ya uranium inayoendesha vinu vya nyuklia ndani ya taifa la Ufaransa inatokea Niger. Alafu bado Ufaransa wakawa wanachukua misaada wanapeleka wapi? Wanapeleka Niger kwa namna hiyo. Lakini sasa ikafika mahali ambapo sasa hawa watu wameamua kupindua serikali, Na wameipindua hii serikali ambayo serikali hii sasa ndio ilikuwa ya huyu kibaraka Mohamed Bazoum ambayo ameondolewa madarakani na amechukua huyu kiongozi wa kijeshi huyu ambaye anaitwa Ibrahim Tchiani. Ufaransa wamegoma kuondoka ndani ya Niger. Wafaransa hawa. Kumbuka Niger inajaribu kujitoa kwenye mikono ya ukoloni baada ya hiyo Niger imekuwa ni koloni la Mfaransa kwa muda wa miaka na miaka. Wafaransa amini hawa Niger wanajaribu kujitoa kwenye mikono ya Ufaransa ya ukoloni ili wao sasa waweze kuwa huru, waweze kutumia rasilimali zao. Mfaransa amegoma kuondoka. Amesema mimi sitambui serikali, serikali ya mapinduzi ni serikali ya kihuni, kwa hiyo mimi sitambui hii serikali. Amegoma kuondoka Mfaransa. Sasa hebu niambie katika akili yako, Ufaransa ndo anapeleka msaada. Hivi wewe kama kweli unachukua msaada unaenda kumpelekea mtu na mtu baadaye akakwambia msaada wako mimi sasa hapa ni mwisho, siutaki hapa kwangu, ondoka, alafu wewe unang'ang'ania, hapana, mimi sitaki kuondoka, mimi nitabaki hapa hapa. Kwa sababu Afrika imefanywa ni shamba la bibi. Ndio maana unakumbuka Ibrahim Traore, huyu kijana wa Burkina Faso, rais mdogo kuliko wote duniani kwa sasa, aliyeipindua Burkina Faso kutoka kwenye hiyo hiyo mikono hiyo ya manyang'au. Unakumbuka kitu alichokuwa amekiongea, akasema tunashangaa miaka 32 tunapewa misaada na Ufaransa, lakini bado Burkina Faso ni masikini wa kutupwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ile misaada wanayoitoa, ukumbuke ni mali zetu huku huku. Utakumbuka kauli moja ya mtata Bwana John Joseph Pombe Magufuli, huyu aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka alichowahi kuongea, akasema hawa watu wanakuja wanachukua mali yako wanaenda nayo, ile 100% wamechukua, alafu wanarudisha kwako kama msaada 1%, na wewe mnawawekea na sherehe, mnawapigia na makofi kabisa, hey, tumepata wafadhili wametupa misaada ni nini, kumbe ni mali ya kwenu wenyewe. Sasa Ufaransa wamegoma kuondoka pale. Kimbembe ngurumbembe. Ufaransa wamegoma kuondoka, wamesema hapa sisi piga ua hatutoki. Alafu mwisho wa siku wanawatumia wa Afrika wenzetu ECOWAS, ambayo ECOWAS, mwenyekiti wa ECOWAS ni rais wa Nigeria mzee anayelalalala yule nani, Bola Tinubu, wengine wanamuitaga Ebola sijui, lakini Bola Tinubu anayelalalala. Maana Afrika bwana, kuna vituko nyinyi. Yaani Afrika kuna vituko haujawahi kuona. Kwanza Afrika ndio ina rais mzee duniani kuliko wote, na huyu sio mwingine ni Paul Biya wa Cameroon. Tangu mwaka 1982 yuko madarakani mpaka hivi leo tunavyoongea. Huyu Paul Biya, rais wa Cameroon, 1982, ana miaka 40 madarakani, yuko tu. Haya, marais wengine pia waliwahi kuongoza muda mrefu. Kuna mtu mmoja huwa hamumfahamu, lakini nitawaambia leo, Congo Brazzaville. Maana kuna Congo DRC alafu kuna Congo Brazzaville. Congo DRC ni ya huyu Felix Tshisekedi. Lakini kuna Congo Brazzaville. Kuna mtaalamu mmoja hapa anaitwa Denis Sassou Nguesso. Ni miaka 40 tangu ameingia madarakani na yeye. Umeona? Lakini yeye sio mzee sana. Lakini huyu Paul Biya alizaliwa mwaka 1933 mpaka hivi tunavyoongea leo ana miaka 90. Na akikaa hivi unaona analala, utasikia na sauti zingine zingine za ajabu ajabu, ushuzi anaachia. Yaani yupo kwenye kikao saa hizo. Amekuwa ni mzee. Kwa nini asiachie madaraka aende akacheze na wajukuu nyumbani, akakae nyumbani? Lakini ni watu wameng'ang'ania, kwa sababu hizi nchi zote ni makoloni ya, na hawa watu wananufaika. Na ndio maana unaona hawapigi kelele kuwa mbona hapo Congo Brazzaville hamna demokrasia, mbona nini hamna demokrasia, mbona nini. Lakini kuna mataifa ambayo yani unakuta mtu yuko ndani ya wakati. Wewe mwenyewe unakumbuka vizuri ile miaka 5 ya John Joseph Pombe Magufuli, wakawa wanalalamika huyu ni dikteta. Dikteta kivipi wakati tumemchagua na yuko madaraka na yuko kwenye ule wakati ambao maana hajazidisha miaka, yuko ndani ya miaka 5? No, ni kwa sababu Magufuli aliwapiga pini.
Ni kwa sababu Magufuli alisema uongo wenu sisi hatutaki. Kwa hiyo sasa hiki ninachokuambia, hawa Wafaransa ndio wanaopeleka misaada Niger. Hivi mtu kama unampa msaada alafu mwisho wa siku akasema msaada wako mimi siutaki, si ndio utafurahia? Unasema okay, basi kama amekataa msaada nitatafuta mtu mwingine nikampe msaada. Hapana, wale ni wahuni. Ufaransa ni wahuni, ni wezi, ni majambazi. Wale ni wezi, vibaka wale, wahuni ambao walikuwa wanavuna uranium kutokea wapi hapa? Kutokea hapa Niger. Sasa leo hawana tena cha kufanya, leo hawana cha kuongea, wamegoma. Walipewa siku 30 waondoe ubalozi wao, wamekataa kuuondoa ubalozi wao. Wafaransa hao wanasema hatuondoi ubalozi. Sisi tutakachokifanya bwana, hatuitambui serikali. Tunataka mumrudishe yule yule Mohamed Bazoum, kwa sababu Mohamed Bazoum alikuwa ni kibaraka mtiifu wa Ufaransa, akichota mali za Niger kuwapelekea Wafaransa, akiendelea kunufaika yeye mwenyewe huku nchi iko kwenye matata. Ndicho hicho. Ndicho hicho tu uweze kukielewa vizuri. Kwa sasa amekuja hapa mwamba huyu Vladimir Putin. Amekuja mkombozi huyu. Amekuja baba mtakatifu wa vita. Amekuja huyu mwamba ambaye, kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa tunajua hii Babylon Empire hauwezi ukaitikisa. Ndio kwa sababu Babylon system ni haya mataifa ya manyang'au, mataifa hayo ya Marekani, Ulaya. Tulikuwa tunajua hawa hawatikisiki. Lakini kuna mwanaume mmoja ametokea, amewatingisha na wametingishika kweli kweli. Alafu achana na propaganda hizi kuwa unajua Putin ni mtu mbaya kwa sababu wale watu wa magharibi wao wana vyombo vya habari, na vile vyombo vya habari havikupi taarifa, ni vyombo vilivyoandaliwa kwa ajili ya propaganda, kwa ajili ya kuprogram. Aliwahi kuongea Adolf Hitler, aliwahi kusema utakaposhinda vita ya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Hayo ni maneno ya Adolf Hitler. Kwa hiyo hawa sasa wao ni propaganda. Leo hii unaweza kuambiwa kuwa Vladimir Putin atashindwa hivi vita. Ni ukweli ni kuwa Vladimir Putin anawashughulikia kisawasawa hawa watu. Angalia taifa kama la Uingereza, wanaendelea kupeleka silaha, peleka mandege. Juzi juzi hapo walipeleka zile Storm Shadow, Putin akazilipua. Haya sijui nini. Lakini Putin ana torpedo ambayo torpedo hiyo hilo bomu hilo anaweza akapiga akakazamisha kale ka Uingereza akakazama fyup, alafu tukaingia kwenye vita vya nyuklia. Na watu wanadhani pengine labda Vladimir Putin alilala usiku amelewa pombe, alafu anakuja kuamka asubuhi akatuma majeshi yaende Ukraine. Ni uongo, ni propaganda, ni propaganda. Na vita havijaanza 2022, kwa sababu tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndipo vita vimeanza vya nchini Urusi, kati ya Urusi na Ukraine. Vita havijaanza hiyo tarehe. Vita vilianza 2014 ambapo hawa watu wa magharibi hawa walimpindua kiongozi aliyechaguliwa pale Ukraine kwa kura za wananchi. Kasoro tu huyu kiongozi alikuwa ni pro-Russian na wao walikuwa wanataka kuweka ndugu yao ambaye ni pro-Western. Na hapa namzungumzia Viktor Yanukovych. Walimpindua huyu mzee kwa sababu Viktor Yanukovych alikuwa ni pro-Russian, lakini kulikuwa na mwenzake anaitwa Viktor Yushchenko, yeye alikuwa ni pro-Western. Wakampindua. Baada ya hapo sasa wakaja wao vibaraka wengine, ndio wamekuja wakaleta comedian ambaye ni Zelensky, Volodymyr Zelensky, ndugu yenu. Hana tofauti na Joti yule. Yule hana tofauti na Mwijaku. Hana tofauti na Baba Levo. Leo upeleke akawe ni rais wa nchi. Yeye watu wanakufa anajua ni comedy. Na kabisa nimeona picha, amepiga picha kwenye makaburi. Amepiga picha na tabasamu. Na nyuma kuna makaburi, askari maelfu hivi wamezikwa hapo ndani. Na anapiga, anafikiria ni comedy. The guy is comedian. Sasa there is no way huyu mtu atapambana na mtu yuko serious kama Vladimir Putin, ambaye yeye kazi yake ni ukombozi. Kwa ndio maana tunapoongea unatakiwa uweze kujua, uweze kutuelewa. Kuna bwana mmoja anaitwa McGregor. Yeye alikuwa ni kanali wakati wa utawala wa mtaalam na mtata Donald Trump. Akaonyesha, maana yeye alionyesha picha kabisa, akasema hii vita hawa watu wa magharibi wamekurupuka na NATO pia wamekurupuka. Akaonyesha makaburi ambayo hawa wa Ukraine wamezikwa, ni makaburi mengi mno, Mengi mengi mno. Kwa hiyo ndio huyu sasa mtata Vladimir Putin ametumwa na Mungu kuja kuiokoa Afrika. Alafu Waafrika wenyewe tunamwangalia sasa, huyu ni dikteta, huyu ni nini na nini, baada ya kuwa tumeibiwa muda mrefu, baada ya kuwa tumekuwa colonized muda mrefu na haya mataifa ya nje, kwa sababu wao kazi yao ni kuja kuiba, wao kazi yao ni kuja kuchuma, ni kuja kuchukua. Leo Ufaransa anagoma kuondoka Niger, kwa sababu Ufaransa akiondoka pale Niger anarudi kwenye umasikini ambao haujawahi kuona, kwa sababu kula kwa Ufaransa ni Afrika, maendeleo ya Ufaransa ni Afrika, viwanda vya Ufaransa ni Afrika, teknolojia ya Ufaransa ni Afrika, sayansi ya Ufaransa ni Afrika. Yaani malighafi zote wanazitoa Afrika. Na ndio maana unaona kule kwao sasa umeme haukatiki, unaambiwa wale watu wana mipango sijui ni nini na nini, kwa sababu wanachukua rasilimali zetu kutoka huku, kwa sababu kule wao wana nuclear power plant ambazo hizi sasa ndizo zinazotumika kufua umeme kwa kutumia madini ya uranium ambayo wamekuwa wakiiba Afrika. Sasa Niger hapo pamewaka moto, Burkina Faso pamewaka moto, Mali pamewaka moto, Guinea pamewaka moto, Gaboni msiwaamini sana. Nitakuja kuliongelea hiyo vizuri. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa ndugu yangu, mtu mweusi mwenzangu, unatakiwa uweze kujua kuwa Vladimir Putin ametumwa na Mungu Mwenyezi kuja kukikomboa kizazi cha Afrika. Na wengine wanadhani kuwa kama Putin amekuja huku, mnasema amekuja kukomboa kizazi cha Afrika, na hawa na wao si watakuja kututawala, na wao wenyewe si watakuja kutukoloni kama wengine. Unatakiwa uweze kuelewa kitu kimoja. Berlin Conference, mkutano ulipokaa ule, wakati wanaligawa bara la Afrika, Urusi hakuwepo pale. Wakati wa Afrika wanachukuliwa kwenda utumwani, Urusi hakuhusika. Wakati mama zetu wanabakwa, babu zetu wanalawitiwa, wanachukuliwa, wanauawa, Urusi hakuhusika. Wakati mali za Afrika zinabebwa zinapelekwa kule nje, Urusi hakuhusika. Na ukumbuke Urusi kazi yake yeye ni kutaka kufanya mataifa mengine yawe huru. Kama angekuwa ni mtu wa kucolonize, kama angekuwa ni mtu na yeye wa kuleta ukoloni, angeanza na China, angeanza na Korea Kaskazini pale kwa mtaalam Kim Jong Un, Anko Kiduku pale. Angeanzia pale. Kwa nini? Kwa sababu yeye Urusi ndo ameyasaidia hayo mataifa. Yaani hakuna China bila Russia. Hakuna Korea Kaskazini bila Urusi. Ukumbuke teknolojia yote walionayo Korea Kaskazini ni Mrusi ndo amewapa, amewasaidia. Kwa sababu Korea Kusini na Korea Kaskazini walipokuwa wamegawanyika, Korea Kaskazini iliingia kwenye mtikisiko mkubwa sana wakati wa baba yake na huyu Kim Jong Un, alikuwa anaitwa Kim Sang Il. No, Kim Jong Il. Yes, yeye anaitwa Kim Jong Il, ila babu yake ndio alikuwa anaitwa Kim Sang Il. Sasa wakati huo umeona, kwa hiyo ilitikisika sana hiyo Korea hiyo mnayoona. Kwa maana yake kama Urusi angekuwa ni kukoloni, angeanza na Wakorea kuwa koloni wale wa Korea, au angeanza na China kuwa koloni wa China. Yeye yupo kwa ajili ya kuwasaidia watu waweze kuondokana na unyang'au na utapeli, waweze kuondokana na vitu vya namna hiyo, waweze kuondokana na ushetani. Basi ni mimi nikushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu kama hujasubscribe bado, ili uweze kupata update mbalimbali, ili tuweze kujikomboa kifikra kutoka kwenye haya mambo ambayo ni ya hawa manyang'au. Nakushukuru sana, asante sana.